Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia YouTube channel yetu na ambaye ilikuwa bado unaweza kuifuatilia kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandika subscribe wa kwanza kupata taarifa yetu mara tu tunapokuwa tumepost. Bwana, kama atakuwa na kumbukumbu nzuri, siku ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2020 ni siku ya Jumapili. Mashabiki wengi wa muziki wa Singeli waliingiwa na hali ya kutofahamu hivi baada ya kusemekana kwamba msanii wao pendwa Meja Kunta alikuwa amefariki. Mashabiki wengi walikuwa na hali ya kusitofahamu kwamba hawajaelewa kwamba Meja Kunta alikuwa amefariki ama alikuwa wapi, na mwisho wa siku ikaja ikajulikana ilikuwa ni kiki hivi. Bwana, ile ilikuwa ni kiki ambayo imesemekana kwamba Meja Kunta alikuwa amefariki, kumbe ilikuwa sehemu fulani hivi ambapo kiki ile ilikuwa imetangazwa na meneja wa Meja Kunta ambaye anamzungumzia Jimeka. Jimeka aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kuashiria kwamba Meja Kunta tupo naye duniani. Baada ya sitofahamu nyingi hangaika ya kuna kule, mwisho wa siku ikaja ikajulikana kwamba Meja Kunta ni mzima na anaendelea vizuri. Bwana, siku ya leo Meja Kunta ameweza kuposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Meja Kunta ameweza kuposti kutumia sura fulani hivi, sura ya Kiarabu. Amini kwamba ile sura ni surati Al-Nasr kwa wale ambao watakuwa wamepitia madrasa. Ile ni sura namba 110, sura ya juzuu ya kwanza. Meja Kunta alikuwa ametoa maneno fulani hivi, maneno mazito, huku akiwa anaashiria kama ni hali fulani hivi ya kuomba samahani. Ya Meja Kunta aliweza kusoma ile sura. Kama tunavyofahamu uzuri wa sauti wa Meja Kunta, aliweza kusoma vizuri sana kuashiria kwamba Mungu amemuumba kwa sauti ya pekee, sauti ambayo inaweza, yani sauti ambayo popote pale atakapokuwa amekaa akiweza kuongea ama kuimba, mtu mwenyewe lazima utastuka tu kwa sauti yake. Huku na huku Meja Kunta ameweza kutoa sauti ile, alikuwa anaashiria kwamba amekiri kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Na kwa mtu yote ambaye atakuwa amekuwa na akili timamu akiweza kufikiria kwamba kitu ambacho Meja Kunta alikuwa amekiposti kusema amefariki, kumbe hajafariki, ni kitu ambacho kipo nje ya utaratibu ama ni kitu ambacho hakina mantiki kwa namna moja au nyingine. So Meja Kunta ameweza kuposti ile sura akiwa anaashiria kwamba anaomba samahani kwa mashabiki ya, akiwa kama binadamu ni mtu ambaye anafahamu na yeye kwamba kizuri kipi ama kibaya kipi. So Meja Kunta ameweza kusoma sura hiyo ambayo ni sura ya
Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Allahu akbar.